Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa amewataka Watanzania kuungana pamoja katika kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri kwa amani na upendo bila kujali itikadi zozote za vyama na dini. Wito huu umetolewa jijini Dar es Salaam wakati wa futari ulioandaliwa na waziri huyo mstaafu, ambapo amesema ili kuweza kuleta maendeleo ndani ya nchi na kuweza kutatua changamoto mbalimbali za wananchi, viongozi wanatakiwa kushirikiana kwa pamoja na wananchi wenyewe wapendane ili amani iweze kudumu ndani ya nchi yetu. Aidha, Lowassa ameiomba kamati kuu ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kukaa pamoja na viongozi wengine kuzungumza juu ya tabia ya kukamatwa kwa viongozi.
Katika nchi ile ile na kwa watu wale wale, si demokrasia. Kwa hiyo nafikiri na hilo ni vizuri tukalikalia, tukalizungumza, tuwaulize wananchi wetu na tuwashirikishe kama maamuzi tutakayofanya kwamba baada ya hapa tuseme imetosha, imetosha, na tuchukue hatua.
Lakini mbali na chama na kamati kuu, hatua watazochukua, ni waahidi wa Tanzania, mimi nitakuwa mwanasiasa wa kuwekwa ndani mara ya mwisho kwa amri ya wakuu wa mikoa na madc. Nitajitahidi kwa nguvu zote, kwa namna yoyote, amri ile kisheria, kinamna yoyote, tupambane mpaka kuhakikisha kwamba hata kama mimi sitokamatwa tena, basi sije kutokea kiongozi wa kisiasa yoyote anayekamatwa kwa amri zile. Kwa hiyo tutaichallenge oda ile, na tunajua kwamba oda ile tukiacha itaathiri watu wengine zaidi. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya watu wengine tu, basi itakuwa ni jambo jema. Nimeipokea oda ile na imenigusa mimi, basi ni wajibu wangu kupambana ile DC wa Ubungo kuagiza mwanasiasa awekwe ndani iwe ni ya mwisho.
Wasamaria wema wamejitokeza.